Mlemavu wa macho aitwaye Isaya Jackson amelalama kupigwa na kuumizwa na watu ambao hawana ulemavu. Mtazamaji wa Wemu Online TV, hii ni sehemu ya pili ya mkasa wa Bwana Isaya. Kwa hivyo mwenye msaada ama chochote kile anaweza kumsaidia, namba yake nitakuwekea hapo. Haoni kabisa. Mtazamaji wa Wemu Online TV ni kutoka pale mkoani Dodoma, lakini kwa sasa makazi yake ni Chanika jijini Dar es Salaam. Lakini leo amewatolea povu kina dada.
Kaka mmoja kaniambia unaenda wapi? Naenda mataa. Nikakutana Msamaria sasa. Msamaria mwema. Nimenunua maji ya 500, yani na jasho vibaya, kiu. Yaani maji nimekunywa lakini nimeamua kwenda kujimwagia. Ndio nikavaa sasa na ile shati. Ndio kwa mataa nikakaa kidogo, wale wanayeomba. Na mimi nikaondoka kidogo nikarudi tena. Nikarudi tena nyumbani. Sasa nilipokuwa narudi sasa nikabahatisha gari. Kwenda moja kwa moja mpaka Buguruni. Narudi nikatafuta msaada, nikapanda gari kuja nyumbani. Lakini jamani nataka nimwambieni kweli. Jamani hii kanda ya Chanika, mimi nikwambie kweli, yani kanda ya Chanika na Ukonga ni mkia tu mmoja. Yani pande moja kia moja. Kwa hiyo kanda ya Chanika jamani, hasa ni madada. Hivi hawa madada huko kwao hamna walemavu? Au wao kwa sababu wanajua tabia yao wenyewe hata kuja kupata ulemavu. Na mara nyingi sana nikitembea kwa mguu nakutana na kaka mmoja mmoja ananiokota. Lakini madada wakuta hata kama ana gari, hata kama hapo njiani. Mpaka leo kwenye napoongea hapa nimetembea kwa mguu nilikuwa hata kidogo nitembea kwa mguu, nikabahatika nikapata gari. Lakini jana nilitembea kwa mguu mpaka Kigogo. Nafika Kigogo Kibugu. Na kaka mmoja akaambia bana yule haoni. Kweli anatembea spidi lakini anaenda kwa ramani. Kaka yule akaa haamini. Wewe muangalie anapokuja. Kaambia kaa. Brother pole sana unaenda wapi? Nenda nikatoka bana naenda mjini. Twende nikapokeze tuleni. Nikapokeza tuleni. Kapata tuleni mpaka Kamata. Lakini mara nyingi sana nikiamka naamka saa 7, saa 6. Silali hata kulala. Nitakula nini? Lazima nikatafute hela nile. Yaani changamoto kukutana na abiria hapo kibao hapo barabarani, kwa hapo upande huu. Nikakutana changamoto. Maana nyinyi msikia kwa sababu nikwambia hapo mimi. Sasa nasimama. Nyie hakuna mtu anayesema kwamba vipi au vipi. Mpaka anakuja mkaka mmoja anatokea bahari. Ndio anapakia mara moja moja. Lakini siku nyingi mara nyingi sana wanakuangalia tu, wanakuangalia, wanakuangalia, wanakuangalia. Hakuna hata anayekusaidia msaada, hakuna. Yaani madada ndio kabisa anaona kama yamefika. Yaani kwenye gari unaenda umesimama, unarudi umesimama. Hata kama anafika karibu, hakupishi. Sasa kama mimi ndo na mke wangu labda jamani. Kweli mke wangu kama ndo nayo, alafu anataka kupisha huyo dada, mimi nitakubali? Naambia usimpishe. Kwa sababu anakuambia unapopanda mema na wewe utalipa mema. Kulipa mabaya na wewe utalipa mabaya. Kwa dunia tunaenda hii sasa jamani. Hii dunia imekuwa jehanamu jamani, ndugu zangu. Naambia imekuwa jehanamu. Kwa kweli naomba Watanzania wasikie. Kwa nini mimi nina mkosi kama hivi na changamoto? Kwani nimekosa nini Tanzania? Na nimekosa nini duniani? Au nimezaliwa duniani sina thamani? Kwa sababu mimi hapa nilipo jamani, ninapowaambia dada zangu, kaka yangu wewe, hapo napoongea, nakaa huko sehemu inaitwa Mkeule kwa Isaya. Kuna sehemu panaitwa kwa Isa. Na kule Mmenga. Lakini mtaani sina rafiki yote. Huko napokaa ndio huyo bibi naye kaa naye mwenyewe yule hata kiba rafiki tena hajiwezi. Miguu yake inamuuma. Kwa hiyo mara nyingi sana anachangia 2000 ngapi, anapika nakula. Lakini yule bibi nazo hizo wasichana kama hao wenye dharau. Ingekuwa ndio yule bibi isingesaidiwa. Yule bibi ana roho ya kwake. Mungu abariki. Ila napoongea hapa, jamani mimi sina bahati ya msichana. Sina bahati yote. Bora hata kijana mmoja mmoja au ndio nikabahatika hata njiani. Lakini dada kama dada namkosi nao tu moja kwa moja. Hata kuoa kwenye najiuliza ndaoaje sasa. Maana sisi tusiona. Yaani wanawake wanatutenga asilimia kubwa. Hata muulize sehemu yoyote ile. Hata hata mwenyewe mwandishi wa habari mnafahamu. Na pamoja na hapo tufike hapo, nimeenda hata Kibisiwani na kwenye rekodi. Kibisiwani asilimia kubwa waka wanakataa kunirekodi. Sasa sijui na changamoto nao. Ni changamoto kama hizo. Kwa kweli ninapoongea mpaka sasa hivi hapa. Nimeenda nani sasa nimalizia swala lingine, nimeenda benki tena kwa msaada. Bado naenda kwa msaada, yule askari akaja kunishika. Sukuma sana anasukumia. Sasa kaka anasukumia nini? Kwenda huko anasukuma matusi, matusi. Basi kanisukumia kwa chuma. Mpaka nikaumia hapa. Na mguuni mguu unapoongea hapo mguu hapo. Mpaka sasa hivi unawaka moto. Kwa sababu mfupa huu ulienda kugonga sema kwa nguvu hapo inaenda kulalia chini. Ulalia hivi. Kwa nguvu mpaka sasa hivi na wiki mbili bado unauma. Sasa niambie yule kule kanipiga sehemu za siri. Na yule kanipiga sehemu za siri. Mpaka sasa hivi mwili wangu hata upo sawa. Sasa hata kama nikipata mwenzangu nafanya nini? Hakuna kitu. Na mpaka sasa hivi nihitaji msaada wa hela. Niende kujitibia mahali pale. Kwa sababu kama una hela unakuwa tu unateseka kama paka fulani au mbwa. Maana mbwa akifa hana thamani. Lakini mimi hapa.
Yaani sisi hivi kwa mfano unapopita wanasema benki pale kuna kamera. Hivi wao hiyo serikali hawatuoni? Mbona tunaambiwa tu mikopo? Na huyu rais wangu, rais wetu, naomba tu atusaidie, tusaidie jamani, huyu bwana mama. Japo kwa mwana mama, lakini atusaidie. Kwa nini tunateseka, tunapigwa, tunaonelewa? Kama mtu huna hela ndio usaidiwi jamani. Kwa hiyo usiwe unatamani kisa huna hela. Kwa hiyo naomba tu kwa hilo jamani, waweze kunisaidia, maana mimi nateseka wanadamu, magari ndio hivyo, shida tupu. Mpaka leo hapa nataka nihame. Na kila mtu ameshauri kwamba uhame hapa, kwa sehemu nyingine. Sababu changamoto ya usafiri.
Mkeo na mtoto yuko wapi?
Mwanamke ndio yule pale, nilituma mtu anitafutie. Huyo mtu aliponitafutia, ehe.
Uliomba mtu akutafutie mke. Ehe.
Aliponitafutia mwanamke, nilitaka kunibambika tu niuzie mbuzi kwenye gunia. Kwa sababu mimi sioni. Huyo mwanamke yule ana matatizo ya akili moja kwa moja. Bora nikakaa naye. Mboga ipo, unga upo, kuna dadangu baadhi mama mchungaji akawa ananisaidia, uje unachukua mboga hapa. Pengine anamwambia bwana, huyu mwenzako alikuwa anakaa peke yake kwa sana. Lakini sasa hivi anakaa na wewe uchafu. Kwa nini usifulie nguo, kwa nini maji ya kuoga? Hivi nitampa. Ndio hivyo, akifunga mlango amefunga, hata kupika, hata kuoga yeye mwenyewe. Kwa mtoto mmoja mwizi, mmoja ananipiga, ambao nikutana nao. Na hao wengine walio zali. Na mali walikuwa wanataka milioni 2. Sasa wakasema kwa sababu haoni kwa tubambike. Kanipiga machoni mpaka nikuja kujua kukuta macho huku miezi miwili yote. Macho yani kwa mpaka daktari akasema wewe, hivi wewe una matatizo gani? Wewe huoni. Tena upate mtu mdhaifu inakuwaje? Kwa ungekuja hata kununua mimi. Ka. Achana nayo huyo, kwa nini sasa? Kama jana nilikuwa Kikuyu, mtoto wa mjini. Kaja nikampa hela na mtama fulani. Lakini kimpa hela mtoto hata kama anaumwa, amnunuli vidonge, haendi kupima naye hospitalini, ila anamnunulia madonge kama pipi, anamjaza tu kama pipi. Maana mtoto kama humpimi, unampa hela kama unampa dawa kama pipi. Maana mtoto unampa dawa kama pipi humpimi, unajua anaumwa nini? Tunazidi kumpa madhara.
Kwa sababu unaishi bila mke.
Eh?
Unaishi bila mke.
Sasa hivi naishi bila mke.
Lakini unahitaji mke.
Nahitaji mke kwa sababu changamoto nilizonazo ni kama hivyo, na mimi na changamoto nao. Na mimi mwenyewe sina bahati kusema kwamba hata kama nilikuwa na mmoja wako kutafutia au bibi tu na mmoja wao wasichana. Ndio kama kaka mmoja hivyo naambia wakati tupo kwenye kambi la Kitunga Mlongo. Kweli huyu kaka anachongea kidogo. Kaka kama yuko kategwa. Lakini vijana wengi tunaona hapa wana macho yao, ibada ikiisha wanakaa wanapiga stori, baada ya wadada watano, wanne wanamfariji. Lakini unataka kumfariji hata mmoja hana. Hata namba ya wasichana wao hana. Sasa hivi kusema kwamba Mungu atakupa, yaani tutadanganyana. Mungu anatuma mtu kwa mioyo ya wanadamu kupitia sisi au mwanamke mwenyewe akitokeza kanisani. Anataka aone imani kweli au moyo kweli au ni mcha Mungu kweli. Akitokeza yeye msichana yote kwamba hivi kwa nini huyu akae peke yake? Lakini wasichana wanamnyanyapaa.
Sasa hivi unafanya shughuli gani?
Sasa hivi bwana sina bado sina biashara yote. Huo mkopo maana tumeandikisha mkubwa. Nikipata huo mkopo itakuwa suluhisho kwangu hata angalau kidogo nitapata wafanyakazi. Kwa sababu tumeomba taji kama milioni 30. Tumeomba mradi wa ng'ombe.
We na nani?
Mimi na wenzangu hao. Kwa hiyo naomba tu mwana mama sisi mtaji huo tuweze kufanya biashara. Hata angalau tunaenda kuomba na kuomba tu kama hivyo napigwa. Mtu aangalie kama wewe una huruma. Angalie kama wewe ni mwanadamu gani. Kama ninavyoongea hapo kwa mtatani nilikuwa nimepigwa. Nakutana na kabindi fulani hivi. Hapo kabindi. Sasa babu vipi pole bwana damu inatoka. Kae kabindi kakanisaidia kuniongoza mpaka kwenye gari, kupanda gari. Dakika akasoma 2000 kakanipa. Tena nikakutana na msamaria mwema tena kaambia kaka pole sana naona una mawazo mengi. Hivi umekula ndugu yangu? Sijala. Yule kaka akatoma 10,000 kanipa. Nikasema jamani, changamoto zingine, nikamwambia kaka changamoto zipo zingine. Sasa wewe mtu kama una msaada, mwache. Hata jamani wewe mtu anaomba tu msaada unampiga hivi kweli? Ndio kama hivyo sasa nitafanya jamani. Nilikuwa naomba tu Mungu. Na washukuru hata wenyewe mliokuja hapa, mmekuja kunisaidia. Mungu awabariki sana.
Na mtu akitaka kukupata anakupataje?
Mtu akinipata namba yangu ni 06 27 71 68 38.
Irudie tena.
06 27 71 68 38. Sijui mimi sijui na nuksi, sijui na mkosi, maana yani nimekuwa mpweke, hawanipendi. Yaani hakuna mtu anayenipenda.
Unawaambia nini wadada?
Naambia tu dada wasifanye hivyo kwa sababu wenyewe hapo walipo wanazaa. Kwani hawakumbuki yule ambaye alioa mwanamke mzuri. Wale walemavu wakaenda na bajaji, walemavu si watatu wale. Sio walipigwa na viungo wakacharazwa.
Alafu lakini unakumbuka yule mkuta yule tajiri mwenyewe. Alizaa watoto wote walemavu. Unakumbuka hiyo? Sasa hawa madada wanafanya hivyo. Hivi mbona ukiangalia kwa Dar es Salaam wanasema madada wazuri, madada wazuri. Mbona wadada wanakuta wengi sana wamezalishwa hawana wanaume, kwa nini? Kama ni wazuri kweli. Kwa sababu ya hivyo ndio maana naye Mungu anatoa adhabu. Kama maiposta tunasikia tangazo wanawake 2000 wote wamezalishwa. Haya. Kwa nini wanawake wasiolewa hao? Ah, wanakuta, hey, hata huyu niko naye, ataniisha nini? Wengine kudharau. Ataniisha nini? Ah, hao waliozalisha ilikuwa mimi.
Kwa hiyo wadada waliozalishwa ni mkosi.
Eh?
Unasema wadada waliozalishwa ni mkosi, kwamba Mungu kawapiga.
Na mimi nasema hivi. Mungu kawapiga ndio, kwa sababu wanachofanya benki. Unajua hapa duniani yaliyofanyika ni mengi sasa hivi, yani majanga yanafanyika mengi, dhambi zinafanyika nyingi, na ndio maana ulemavu umekuwa mwingi, wahalifu wamekuwa wengi. Ndio kama hivyo, angalau halifu ulikuwepo mpaka sasa hivi mtu kama mimi napigwa bila sababu, msaada wote hakuna. Kila mtu anakuwa yanayokuwa kama kunguru.
Kwa hiyo kaka, unamhitaji mwanamke mwenye sifa gani? Taja sifa yake, na pia akitaka kukutaka akupate wapi?
Yaani mimi nataka mwanamke yule. Unajua hapa duniani kweli wenye roho mbaya wanawake asilimia kubwa sasa hivi wengi. Lakini wenye roho nzuri wapo, lakini sasa unakuta labda wewe ndio hujabahatika au ameolewa au huwezi jua, lakini mimi nikiangalia kabisa binti niliyokutana naye kule Masaki. Kama yule binti ndo Mungu ananipa mwanamke kama yule. Yule binti ana nidhamu ya kwanza. Ya pili ana sifa nzuri. Ya tatu ana huruma. Cha nne ana hekima pia. Na yule inawezekana pengine cha tano Mungu amemuingia zaidi. Unajua wengine wanasali tu kanisani lakini ndio wanawachia mlangoni. Mimi hapa makanisa naenda mengi sana. Kama Sabato wenyewe zaidi wamenichoka hata kunichoka. Wasaidia mama moja wanakuchoka. Lakini ingekuwa kama napata msaada kanisani ambao inaweza kuniweka mkononi mwa kanisa. Kuna jambo moja kasema hivi, wewe ilikuwa hauna shida ya kuomba kanisani. Yaani wenyewe tu wakumbuke kwamba wewe atakuwa kula, atakuwa vaa. Au kanisani ufanye mchakato wa kutafutia hata bajaji. Hiyo ndio kanisa ifanye mchakato hata kama sio bajaji tu, hata kama kigenge duka. Na wao kanisani watafute mchumba ambao wanamjua kabisa amelelewa kanisani. Ili wakuozeshe. Huyo mchumba akiangalia pakula papo, hawezi kudharau. Lakini sasa kanisa Mungu atakupa. Kila siku wewe unakuta unazidi kuwa na mawazo. Pengine ukienda na shida, wewe tupo busy. Pengine unaenda kufuatilia baada ya kisha na kukuaga peke yako. Sasa hapo msaada kwa. Kuna babu mmoja aisikuwa na kanisa. Kanisa lile lile likamlipia msaada wa chumba. Kanisa lile lile likamwekea mabanda ya vyakula. Huyo babu amefia mikononi mwa kanisa. Na ana watoto wake kabisa, lakini amefia mikononi mwa kanisa. Sasa mimi nimebadilisha makanisa mengi mpaka sasa hivi nimechoka. Hapa ninapoongea hapa na Jumamosi ya 4 sijaenda kanisa. Kwa sababu unakuta hauna hata shilingi 100 mbogo. Eh? Wewe unasema kama bwana ile tu hata maofisi nikombe msaada. Na sichoki, naendelea kuomba, wenyewe wakinipiga sawa watanunua, watajua wenyewe kama wananunua. Kwa sababu mimi naomba tu msaada, sina ngombe na mtu.